Raisi wa Mahakama ya Haki za Binadamu ya Afrika ambaye pia ni jaji mkuu mstaafu wa Tanzania Agustino Ramadhani leo amechukua fomu ya kuomba kuidhinishwa na Chama cha Mapinduzi kusimama katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Jaji Ramadhani amechukua fomu hiyo katika ofisi za makao makuu ya CCM mjini Dodoma, na mwandishi wetu Marin Hassan aliyeko huko mkoani Dodoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Jaji Agostino Stephen Lawrence Ramadhan, jaji mkuu wa zamani wa Tanzania, rais wa mahakama ya Umoja wa Afrika, sasa anaangazia urais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuongezeka kwa jaji hivi leo kuchukua fomu, manake labda ni stadi karibu zote za elimu zinakutana katika nafasi hii ya urais. Profesa, unasemaje?
Inaonyesha kwamba sasa Tanzania inataka kuongozwa na watu wenye weledi wa mambo mbalimbali, hiyo ni ya kiuchumi, ya siasa hayo hayo, ya kimaendeleo. Mimi nafikiri Tanzania hivi sasa inabidi ijipime ni wangapi wasomi walioingia na sasa wanasheria kuingia. Tunaelekea wapi? Tunaelekea kwenye mawazo ya kuchambua maendeleo ya nchi badala ya kusema tunataka uongozi tu.
Mtu aliyewahi kuongoza mhimili wa pili wa nchi mahakama, kwa maneno yake mwenyewe anasema ana kila kigezo cha kuomba nafasi kubwa ya kisiasa ndani ya chama chake.
Mimi ni jaji, ni rais wa mahakama ya Afrika ya haki za binadamu, yani African Court of Human and People's Rights, Arusha. Hii unakitaka unaweza kusema jaji mkuu wa Afrika, na ndo Mtanzania wa kwanza kuwa hivyo. Kwa hiyo sasa sijui vigezo gani tena vingine vinatakiwa.
Sasa kuna kila dalili kwamba hatua ya mchujo ndio itakayokuwa na mchuano kusisimua zaidi, Profesa.
Ugumu na uona tena, si ajabu zaidi ya Simba na Yanga. Ugumu kwa maana ya kwamba wote waliojitokeza wanakuwa na sura mbili, ama watakuwa na sifa bayana zinazofanana au vinginevyo watajikuta kwamba si ajabu wengi hawana sifa hizo. Hapo sasa ndio itakuwa mchujo utakuwa mgumu. Kama sifa teule zitakuwa ngumu, wengi wanaweza kuzikosa, mchezo utakuwa mgumu. Endapo wengi watakuwa na sifa bayana zinazofanana, basi hapo napo pia mchezo utakuwa mgumu. Mimi hapo ndipo naona starehe ya mchujo itakuwa utakapokuwepo.
Doctors hadi professors na sasa jaji. Nani basi atakayewakilisha kwa kubeba nyundo na jembe katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu? Hatima ni hapa hapa katika mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, Dodoma. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.